Leo ningependa tuongee kuhusiana na dreams. Dreams to come true. My dream to come true. Yeah. Kwa nini tunasema kwamba ndoto zangu zitatimia na lazima zitimie? Kwa sababu neno hili halikutoka kwa mwanadamu. Neno hili halikutengenezwa na mwanadamu, bali neno hili linatoka kwa Mungu. Kwa sababu wakati kwenye Mungu anafanya uumbaji wake, alimuumba kila mtu na zawadi yake, alimuumba kila mtu na kipaji chake, alimuumba kila mtu na uwezo wake. Kwa hiyo tunaishi kwenye dreams, tunaishi kwenye malengo, tunaishi kwenye dhumuni la Mungu amekupa. Kwa hiyo unapoona katika maisha yako kwamba kile ambacho unakifanya hakikupi furaha, wala huoni njia, wala huoni upenyo, ujue kabisa kwamba kuna kitu sahihi haukufanya. Kwa sababu kitu ambacho ni cha kwako lazima utaendelea kukikimbiza, to pursue your dream. Utaendelea kukifuatilia mpaka kitimie, na utaona hata wakati muda unapita, wewe utaona unapoteza muda, ila watu wa pembeni watakuwa wanakuambia don't you see you're wasting your time, lakini wewe huoni kwamba unapoteza muda kwa sababu you walk on your dreams. Wewe unatembea kwenye ndoto yako, unatembea kwenye lile kusudi la Mungu alilotupa ndani yetu. Mungu alipotuumba, kwa sababu hata kwa wale wanaosoma neno la Bwana linasema, alituambia, alisema kwamba kabla hajakuumba alikujua, na kabla hujazaliwa tumboni mwa mama yako alikutakasa. Ina maana Mungu alijua destiny yako kabla hujazaliwa. Mungu alijua wewe utakuwa nani kabla hujaanza kuishi. Mungu alijua utafika wapi. Kwa hiyo mapenzi ya Mungu ni wewe uwe mtu mahali fulani, na hakuna mtu aliyeumbwa kwa bahati mbaya, hakuna mtu aliyezaliwa tuseme kwa bahati mbaya, na wala hakuna mtu aliyeumbwa kuishi maisha magumu. Kwa maana unapoona unaishi kwenye maisha ambayo sio ya kwako, unapoona kuna mambo hayajakaa sawa mpaka leo unakimbiza na hajakaa sawa, ujue kabisa bado hujaishi kwenye kusudi la Mungu. Kila mtu ana gift yake, kila mtu ana kipaji chake. Yeah, ndio maana unaweza ukamkuta mtu kuna kitu anafanya vizuri sana, lakini kwa sababu wewe hujui, unahisi.